Mambo Esma,
Poa.
mzima?
Mzima.
Ongera kwa kupendeza.
Asante.
Okay, labda unaweza ukatuambia event ya leo mmekuja kwa ajili gani leo?
Leo tumekuja kwa ajili ya album. Pia tumekuja kwa ajili ya kuna brand mpya zimetoka. Nikiwa kama mteja namba 1 wa Jux wa nguo zake African Boy. Nimekuja kuangalia niwe wa kwanza kuona brand gani zimetoka mpya nzuri. Yeah.
Okay, asante. Labda nirudi kwa upande wa pili. Tumeona wiki iliyopita kulikuwa kuna harusi ya Mr. Konde Boy Harmonize. Vipi dada Esma, hatukuona katika sherehe ile au hamkupewa mwaliko?
Hatukualikwa.
Lakini story za chini chini zinasema kwamba mlipewa mwaliko lakini mkaminya.
Jamani, mimi msema ukweli siku zote. Hatukupewa mwaliko na si yenyewe tulishia kuona Instagram, hatukupewa kusema ukweli mwaliko.
So una neno gani ya kumwambia Harmonize katika maisha yake mapya ya ndoa?
Namtakia kila la heri katika maisha yake. Yeah.
Neno jingine?
Namtakia kila la heri katika maisha yake na ndoa yake hivyo.
Okay, labda turudi kwenye business. Esma, biashara yako inaendeleaje sasa hizi?
Mungu anasaidia inshallah.
So tutegemee makubwa zaidi mwaka huu au mwakani?
Nahisi mwakani.
Okay, swali la mwisho basi, kama utahitaji naomba ulizungumzie, kama utahitaji naomba pia uliache.
Okay.
Huyu upande wa kulia ni nani yetu?
Huyu. Eti.
Upande wa kulia Boni, upande wa kulia.
Nauliza upande wa kulia ni nani? Rafiki yangu. Rafiki yangu.
Tunamuona, tunakuona naye karibu siku hizi, labda ongeza kututoa madukuduku moyoni kwamba unajua watu wanaongea mengi, labda ongeza kuweka clear leo kwenye The Minutes TV. Kama utajali, lakini
Okay, huyu ni rafiki yangu wa karibu sana. Yeah, hivyo.
anaitwa nani labda?
Labda muulizeni mwenyewe jina lake.
Unaweza kutuambia tu dada Esma.
Anaitwa Abud na huyu rafiki yangu anaitwa Juma Lokole.
Juma tunamjua.
Nimeongeza rafiki mwingine anaitwa Abud.
Okay.
Kuna ubaya mtu kuongeza rafiki mwingine?
Hakuna ubaya.
Ila
Lazima utuhabarishe wanazengo bwana, huyu rafiki yangu mpya, manake imekuwa kimya kimya, tunaona Snapchat tu.
okay. No, sawa.
Okay, labda hapa katikati tumesikia pia kwamba wifi yako Tanasha Donna amejifungua mtoto. Hizi story ni za kweli au ni rumors tu?
Sio za kweli kwa sababu ungeona zingekuwa za kweli ungeona tumeposti, tumeshangilia, lakini hakuna. Bado.
So, labda tunatarajia lini kiumbe kipya WCB?
Inshallah.
Lakini watu wengi wamekuwa na maswali kuhusiana na ndoa ya Diamond na Tanasha. Labda kwa sababu wewe ni mtu wa familia, labda unaweza ukatudokeza kidogo.
Bado tupo kwanza. Mungu akipenda inshallah na sisi tutasherehekea.
Na wale watu ambao wanasema kwamba hawataoana, Diamond hawezi kuoa, unaizungumziaje kama wewe dada yake mkubwa kabisa?
Mimi nahisi siwezi kumsemea mtu anawaza nini au anafikiria nini. Kwa hiyo mimi ninachosema tu tunaomba Mungu siku ifike na sisi tusherehekee hivyo.
Okay, labda swali jingine Esma, tumekuona ushiriki sana katika Wasafi Festival, like ile kutoa support, hatukuoni, tulienda Moshi ya kuona.
Ni vitu ambavyo vya dukani kwangu, saa nyingine ninapokuwa naondoka naacha duka, naacha wafanyakazi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya nikiondoka nakuja nakuta mauzo tofauti. Kwa hiyo mwaka huu nikasema ngoja kwanza nikae dukani, nisimame, niweke stock, niingize nini, nikishakuwa fresh na tutakuwa pamoja, msijali.
So labda tutarajie Wasafi Festival ya mkoa gani tutakuona dada Esma?
Mimi nahisi adaa bwana.
Wasafi ya Dar tutakuona.
Wasafi Festival ya Mwanza ndo nilipania, lakini nilishindwa, ilibidi nibaki dukani. Unajua unapokuwa mwenyewe dukani ndo wateja unawaita. Unapoondoka hamna mtu anaweza akakaa. Unajua kwenye kitu chako hamna mtu anaweza akakaa kama wewe mwenyewe.
So labda Esma, kama utajali, labda unaweza ukatuambia mara ya mwisho umewasiliana lini na kina Tifa na Nilan?
Tunawasiliana nao kama kawaida.
Yaani mara ya mwisho lini labda?
Tuliongea na mama na nani na Tiffah. No. Juzi eh.
Lakini tumesikia kwamba wale watoto hawawezi kukanyaga tena Tanzania. Mnalizungumziaje hili swala? Watoto wametekwa.
Wewe unajua kama mama yuko hapa Tanzania. Mama basi yuko hapa Tanzania. Bagamoyo.
Kwa labda una neno gani la kumwambia wifi yako aliyepita Zari pamoja na watoto wake?
Mimi ninachotaka kumwambia Zari, tunashukuru sana kwa kutulelea watoto wetu vizuri. Tunawapenda, tunawamisi, tunawakumbuka na pia tunashukuru kwa sapoti yake kutulelea watoto wetu vizuri. Tunashukuru sana. Watoto wanalelewa katika mandhari unaona kabisa, yani sio ya Kiswahili Swahili. Yeah, hivyo.
Okay, labda una neno gani la kumwambia Jux katika siku yake leo muhimu kabisa ya kuzindua hii albamu yake?
Jamani, mimi nasubiri vitu nachomwombea, tunaombea shughuli yake ianze salama, ishe salama na isishie hapa, atupe vitu vingi vizuri vitamu kama anavyotupa vitu vitamu kwenye nyimbo.
Asante sana kwa muda wako.
Haya.